حدثوا الناس بما يعرفون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu ya tauhid na tunaendelea na mlango wa babu man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat, alaysa kadhalik? Naam, babu man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat. Na darasa iliyopita tulibainisha mlango huu na tulibainisha hii unwani ya mlango man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat, kwamba mlango unaozungumzia makosa au kufuru ya mtu yoyote ambaye atapinga chochote katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake, kwamba hukumu yake mtu huyo ni kafir. Mtu yoyote atakayepinga chochote katika majina ya Allah na sifa zake anakuwa kafir. Naam. Na miongoni mwa dalili ameleta Sheikh kipande cha aya wahum yakfuruna birrahman, na mwanzo wa aya asema kadhalika arsalnak fi ummatin qad khalat min qabliha umam litatlu alayhim alladhi awhayna ilayk wa hum yakfuruna birrahman. Na aya inakamilika qul huwa rabbi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab. Kwa hiyo aya hii inathibitisha kwamba wenye kupinga jina la Allah la Ar-Rahman wanakuwa wamekufuru, kwa sababu wamesema wahum yakfurun. Na kanuni inasema kaida, jina lolote au sifa aliyoithibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuithibitishia nafsi yake au Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsifu Mola wake kwa jina hilo au sifa hiyo, ni wajibu kwetu sisi kuamini sifa hiyo na sisi kuithibitisha. Ni wajibu kwetu sisi kuiamini sifa hiyo na kuithibitisha, maadamu imethibiti katika Qur'an na Sunna, au Qur'an peke yake au Sunna peke yake. Ni wajibu kuamini kila sifa au jina ambalo Allah amelithibitisha, na ni wajibu kutoamini sifa yoyote ambayo Allah hajaithibitishia nafsi yake au mtume wake. Ni wajibu kwetu sisi kutoiamini sifa hiyo maadamu Allah hakuithibitisha. Usimthibitishie Allah jina ambalo hajajiita au mtume wake hakumuita. Hiyo ndio kanuni ambayo tumeibainisha, na leo tunaendelea na dalili ya mlango huu kuthibitisha kwamba, kuonyesha kwamba wajibu wa kuamini majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake bila ya tahrif, bila ya kupindisha maana yoyote au kukanusha sifa hiyo au kubainisha au kuelezea kwamba sifa hiyo iko kama kadha. Naam, iqra wa fi sahih al-Bukhari.
قال رحمه الله تعالى: وفي صحيح البخاري قال رضي الله عنه: قال علي رضي الله عنه: حدثوا الناس بما يعرفون، أتريدون أن يكذب الله ورسوله؟
قال حفظه الله تعالى: صحيح البخاري أي الكتاب الذي جمع فيه البخاري.
أبعد شوية، أقرأ قليلا، صوت، نزل الصوت. أيوة.
جمع فيه البخاري الأحاديث الصحيحة، والبخاري هو الإمام إلى البخاري نسبة إلى بخارى بلدة في المشرق، وكتابه أصح كتاب بعد كتاب الله. المعنى الإجمالي للأثر: يرشد أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه إلى أنه لا ينبغي أن يحدث عامة الناس إلا بما هو معروف ينفع الناس في أصل دينهم وأحكامه من التوحيد وبيان الحلال والحرام، ويترك ما يشغل عن ذلك مما لا حاجة إليه أو كان مما قد يؤدي إلى رد الحق وعدم قبوله، مما يشتبه عليهم فهمه ويصعب عليهم إدراكه. وقد قال ذلك حينما كثر القصاص أي الوعاظ في خلافتهم
الوعاظ،
الوعاظ في خلافته.
الوعاظ يعني جمع واعظ، الواعظ واحد، moja. Waadh ni wengi. Naam,
مناسبة الأثر للباب يأتي بيانها بعد ذكر الأثر الذي بعده. ما يستفاد من الأثر أنه إذا خشي ضرر من تحديث الناس ببعض ما لا يفهمون فلا ينبغي تحديثهم بذلك وإن كان حقا.
naam. Wa fi sahih al-Bukhari, nakuja katika sahih al-Bukhari, qala Ali, kwamba Ali radhiallahu anhu amesema, yani ni athar iliyonukuliwa kutoka kwa Ali radhiallahu anhu kwamba amesema, hadithu nnasa bima ya'rifun, waambieni watu mambo wanayoyajua, waambieni watu mambo wanayoyajua. Aturiduna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu, hivi mnataka akadhibishwe Allah na mtume wake? Yani ukiwa unawaambia watu mambo wasioyajua, yako juu ya uwezo wao, ufahamu wao, matokeo yake ni wale watu kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, imma kwa kutafsiri yale maneno maana tafsiri isiyokuwa sahihi, au kwa kudhania dhana isiyokuwa sahihi, kwa sababu ufahamu wao ni mdogo, ufahamu wao ni mdogo. Na hadithi hii inaonyesha kwamba ni wajibu kuwabainishia Waislamu masala ya aqida kwa mujibu wa viwango vyao. Naanza nao kidogo kidogo kwa mujibu wa ufahamu wao, ili waweze kuyafahamu yale masala kama inavyohitajika. Yule ambaye anahitajika kubainishiwa kwa ujumla, kubainishiwa kwa ujumla. Yule ambaye hufafanuliwa zaidi baadhi ya masail ad-daqiqa ambao ni ndani, anahitaji uelewa mpana, hufafanuliwa baada ya kuwa na uwezo wa kufafanuliwa. Hakadha kila ilmu, ilmu zote ziko hivyo. Hakuna ilmu ambayo mtu anaanza kusoma kila kitu, abadan. Ilmu zote zinasomwa kidogo kidogo, mtu anapanda kidogo kidogo, kuanzia chekechea, darasa la kwanza primary, sekondari, chuo, wa ila dhalika. Hakuna elimu ambayo mtu anapewa mara moja.
Na laiti kama utampa mtu mambo hayajui, basi anaweza akakufuru. Hayo ndio makusudio. Kwa hiyo hata katika mlango wa al-asma wa sifat, watu wanahitajika waamini majina na sifa, imani iliyokuwa sahihi. Na katika kuyaamini majina haya na sifa hizi, lazima wafundishwe kwa tadarruj, yani ufafanuzi wa haya majina na hizi sifa uendane kulingana na ufahamu wa watu. Kama mtu anakuwa ufahamu wake ni wa chini kabisa, anabainishiwa majina na sifa kwa ujumla, kwamba ni wajibu wayaamini haya majina na sifa kwa ujumla. Ama tafasili al-umuri daqiqa, mambo ambayo yanahitaji ufahamu mpana, haya atayakuta wakati anaendelea kusoma. Na hii hadithi ni dalili ya kuonyesha kwamba inafaa baadhi ya watu ambao ufahamu wao ni mdogo kutoeleza, kuwaficha baadhi ya masaili. Sio kwamba umewaficha, bali ni kwa sababu hawajafikia uwezo wa kuyafahamu. Kwa hiyo hata ukiwaambia unafanya kazi ya bure. Yaani kwa mfano Muislamu wa kawaida uje uzungumzie masala ya faraidh katika mlango wa munasakhati, mfano munasakhati ni hivi ni hivi, unafanya, ataelewa kitu gani? Sasa usimwambie, unaambia unaficha elimu. Ficha elimu, hajui, hawezi kuelewa hata siku moja. Hawezi kadhalika, hawezi kuelewa. Kwa hiyo wewe kama utafosi kumwelekeza, wewe unafanya kazi ya bure tu, na yule mtu hatoelewa. Sema bwana, Waswahili wana matatizo. Waswahili wanapenda kufundishwa vitu wasivyovijua. Yaani mtu hajaelewa kitu ndio anasema si safi sana, hajaelewa hapo. Yaani wewe ukienda sehemu ukitoa mawaidha ya kawaida sana, kila mtu kaelewa, kila mtu kaelewa. Shehe gani wewe, hata hana jipya, yale yale tu, kwa sababu kaelewa. Lakini ufike pale sasa uanze kuzungumza mambo haya, mfano qala Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Tuje kwenye irabu sasa, wattaqu, hiyo ni fi'lu amrin, na hapa kuna nini? Tikisa kichwa hivi, kumbe haelewi chochote fi'lu amri ni nini, lakini hapo hivyo vitu hivyo, yani vitu kwa sababu haelewi. Lakini kama angeelewa, shida. Umeelewa eh? Huo ndio Waswahili walivyo, Sheikh. Huo ndio ukweli. Sheikh Fauzani mfano leo hii kama anakuja hapa kutoa muhadhara hapa, kama anakuja Sheikh Saleh Al-Allama Al-Imam, kama anakuja hapa kutoa mhadhara, tawaka ataongelea nini? Mfano leo anakuja hapa, hebu buni ataongelea nini? Ataongelea nini? Ataongelea nini? Mfano unavyodhani jinsi ya Sheikh Fauzan alim alama akija hapa ataongelea nini? Fungua nani,
Ubora wa elimu
bora elimu, halafu atakuwa anaongea vipya
kawaida tu.
kawaida. Tauhid. Yani akija hapa ataongea yale ya usulu thalatha, yale i'lam rahimakallah anna Allah arshadaka li ta'atihi. Ataongea usulu thalatha, man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, tauhid thalathati aqsam. Tauhidi igawanyika vikundi mafungu matatu. Ruknu, nguzo za la ilaha illa Allah, masharti ya la ilaha illa Allah, mcheni Allah enyi Waislamu, acheni shirki akbar. Ndio ataongea hayo. Afu dalili zile zile. Sasa subhanallah, sasa kaongea nini shirki? Mbona hamna mpya, si ndio?
Kwani Sheikh Saleh Fauzan unafikiri anashindwa kuzungumza hayo mambo ambayo wewe hutoelewa hata, yani hautoelewa? Aanze kuongea masala ya khuntha mushkil hapa, mambo ya khuntha mushkil kwenye faraidh mirathi, si anaweza kuongea hapa hata masaa 5 anaongea tu. Sasa utaelewa nini? Anaweza, ni alama, lakini utaelewa nini sasa? Ndio hiyo hadithu nnasa ish bima yaarifun. Kwa hiyo inabidi Waswahili tuache hii tabia ili umuone mtu kaongea ya maana, aongee vitu ambavyo huvijui. Sio huvijui, yani huvielewi. Bora huvijui utavijua sasa upya. Yani huvielewi ndio unatikisa kichwa. Kichwa kile si mchezo. Kaongea nini? Hamna kitu. Wewe mzee, kaongea, hebu nishereheshe pale. Asubiri nenda kidogo nakuja, shehe, unajua kidogo kuna simu inaingia hapa. Kwa hiyo ukiongea na watu kama ni muhadhara, mawaidha, waambie watu vitu ambavyo wataelewa, watu wafahamu kwa mujibu wa ufahamu wao, kwa mujibu wa uelewa wao. Sio nitakuatisha watu mzigo huo, hawaelewi kitu maskini. Au kuna watu wana tabia, mtu anaanza kufundisha kabisa, anaanza kufundisha ndio mwanzo anafundisha Fathul Majid, Usulu Thalatha hajasoma, Qawaid Arba hajasoma, Kitabu Tauhid hajasoma, Naqidul Islam hajasoma, Fathul Majid. Shughuli ndio kwanza wanafunzi hao wanaanza. Wanafunzi ndio kwanza wanaanza, anafundisha Tafsir Ibn Kathir. Wewe ukiona mtu namna hiyo jua huko kufundisha pia hajui. Ukiona tu mtu kwa hivyo jua hajui kufundisha, bomu. Huyo mwalimu huyo bomu huyo, hamna kitu. Ondoka haraka. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu anasema hadithu nnasa bima yaarifun, wahadithie watu, waambie watu mambo wanaoyajua, wanaoyafahamu, ambao watafahamu mambo watakayoyafahamu. Aturiduna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu, hivi mnataka akadhibishwe Allah na mtume wake? Yani kwa sababu ya watu kuongea mambo ambayo wasikilizaji hawayafahamu, yale mambo yako juu ya uwezo wao. Kwa hiyo hata katika mlango huu wa aqida na katika mlango wa asma wa sifat hivyo hivyo. Sahih al-Bukhari ay al-kitab alladhi jamaa fihi al-Bukhari al-ahadith as-sahiha. Sahih al-Bukhari ni kitabu ambacho al-Imam al-Bukhari alikusanya ndani yake hadithi sahihi tu. Haina maana kwamba al-Bukhari amehifadhi hadithi hizo tu, la. Imam al-Bukhari amehifadhi hadithi nyingi, qila zaidi ya hadithi 200,000, qila zaidi ya hadithi 200,000 alizohifadhi al-Imam al-Bukhari, lakini ameandika hadithi ambazo katika Sahih al-Bukhari ambazo hazifiki hata 20,000. Ziko ngapi? 10,000 na ngapi? Kuna bila mukarrar, biduni mukarrar. Kwa maana hadithi ambazo hakuandika katika Sahih al-Bukhari ni nyingi sana, kwa sababu kuna masharti maalum ambayo ameweka Imam Bukhari ya kuandika hadithi ambazo alizikusudia kuziandika katika Sahih al-Bukhari. Lakini haina maana kwamba hadithi zote sahihi ziko katika Sahih al-Bukhari, la, ziko hadithi nyingi nje ya Sahih al-Bukhari kama vile Sahihi Muslim na Sunan An-Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Sunan at-Tirmidhi, Sunan An-Nasa'i, Musnad al-Imam Ahmad na vitabu vingine vya hadithi. والبخاري هو الإمام محمد بن إسماعيل البخاري. Bukhari jina lake Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, nisbatan ila Bukhara. Al-Bukhari ni nisba, yani anasibishwa kuwa anatoka katika Mji wa Bukhara au kijiji cha Bukhara, baldatun fil mashriq, hiki ni kijiji au ni mji ambao uko mashriq, Asia huko. Wa kitabuhu asahu kitabin ba'da kitabillah, na kitabu chake ndio kitabu sahihi zaidi, yani cha hadithi baada kitabillah, baada ya Quran. Halafu inafuata sahihi Muslim. Almaana alijmali lilathar, maana ya jumla ya athar hii, yurshidu amiru almu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ana toa mwongozo Amiru almu'minin Ali ibn Abi Talib anatoa mwongozo ila annahu, kwamba la yanbaghi an yuhaddatha ammatu nnasi, haifai haipaswi watu wa kawaida kuelezewa mambo ambayo hawayajui. La yanbaghi an yuhaddatha ammatu nnasi illa bima huwa ma'rufun yanfa'u nnasa fi asli dinihi, haifai wazungumziwe waelezewe watu wa kawaida isipokuwa yale mambo ambayo ni maarufu, ambayo wanayajua. Yanfa'u nnasa, mambo hayo yatawanufaisha watu, fi asli dinihim, katika msingi wa dini yao. Yani waelezewe mambo ambayo yatajenga misingi ya dini yao na mambo ambayo wanayafahamu. La ilaha illa Allah, arkanu la ilaha illa Allah, shurutu la ilaha illa Allah, nguzo za la ilaha illa Allah, masharti ya la ilaha illa Allah, majina ya Allah na sifa zake na maana zake na faida zake, mambo ambayo wanayafahamu. Wa ahkamihi, na vile vile waambiwe mambo ya hukumu ambazo wanazifahamu, min at-tauhid, katika mambo ya tauhid, wa bayani alhalali walharam, na vile vile wabainishiwe mambo ya halali na haramu, halali ni ipi na haramu ni ipi, mambo ambayo wanayafahamu. Wa yutraku ma yushghilu an dhalik, na wanaacha kuwahadithia au wanaacha kuhadithiwa au wasihadithiwe yale mambo ambayo yatawashughulisha na kujua yale mambo ya msingi, wakawa wanashughulishwa kufahamu mambo ambayo kuna mambo makubwa zaidi ya hayo. Mimma la hajata ilaihi, wakawashughulisha na mambo ambayo hakuna haja ya wao kuyajua au hakuna ulazima. Kuna baadhi ya mambo si halali wala haram, mambo tu ya kawaida, kutoyajua hakuna madhara yoyote. Mti wa fimbo ya Musa ulikuwa mti gani? Hangaike na watu kujua mti wa fimbo ya Musa ilikuwa mti gani. Tena unawapa watu kabisa mtihani, atakayeshinda nitampa zawadi. Ala, kisha thumma madha? Yani wewe kujua mti fimbo ya Musa ilikuwa mti gani na kutojua kuna hasara gani? Yani kujua kuna faida gani, kutojua kuna hasara gani? Safina ya Nuhu ilikuwa mti gani? Mninga ulichukuliwa wapi? Zimbabwe? Nahangaika sasa hapo, hangaika we, hangaika utafuta safina ya Nuhu ilitengenezwa na mbao kutoka wapi? Kutoka Makete au wapi kule Mafinga, zile mbao za Mafinga zile. Alimradi tunahangaisha watu na vitu ambavyo kujua au kutojua hakuna athari yoyote. Lakini kuna watu ndio kazi yao kuwashughulisha watu na vitu ambavyo hakuna faida kuvijua wala hasara kutovijua. Naam, anasema au kana mimma qad yuaddi ila raddi alhaqi wa adami qabulihi mimma yashtabihu alaihim fahmuhu, au mambo ambayo ukiwahadithia Kad yuaddi ila raddi alhaq, inaweza ikawapelekea wakairudisha haki, wakaiacha haki na kuikataa, kwa sababu hawana ufahamu, hawana ufahamu. Ukianza kuambia shekhe, bwana unanichanganya, unanichanganya shekhe, kichwa changu kimevurugika. Unachanganywa kwa sababu huna uwezo wa kuyafahamu haya masala, na huyu aliyekuambia kakosea. Mimma yuaddi ila raddi alhaqi wa adami qabulihi, na kutoikubali. Mimma yashtabihu alaihim fahamuhu, katika yale mambo ambayo wanatatizika au mtu anatatizika kuyafahamu. Ishtibah ni kutatizika wakati mwingine, kwa maana nyingine, kwa hasabu siyaq, katika mambo ambayo mtu anatatizika kuyafahamu, akaamua sasa, mbona anahangaika, mbona kila anachofanya wapi, sitaki bwana, basi tena sitaki, nyinyi mnanichanganya, mnanivuruga tu, mnanivuruga. Huyu anasema sijui thika, huyu sijui twaduku au twa nini, swaduku, swaduku sijui ndio nini, swaduku sijui ndio jamaa gani. Swaduku anajua labda jina la mtu Sadiki, kwa hiyo ananiambia sijui thika, sijui swaduku, yani anaitwa, anajua labda jina la mtu aitwa swaduku na mwingine aitwa thika. Maana anambia huyu jamaa ni thika, huyu jamaa ni swaduku, mbona mnanichanganya, swaduku ni nini na thika ni nini? Au anaitwa thika huyu, huyu anaitwa swaduku. Kama yule kama mtu mmoja aliuliza, huyu sasa huyu Ibn Taymiyyah shekhe yuko nchi gani sasa hivi? Manake inatajwa sana yuko Saudia au Misri. Ibn Taymiyyah amatu nas hawajui, maskini msakini. Katika khutba sio hikma wewe kwenye khutba unaanza kutaja majina ya nukuu mbili tatu, haina shida, lakini wewe khutba yako qala Fudail bin Iyad, qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Bora kidogo Ibn Taymiyyah sasa hivi anajulikana. Qala Ali al-Madini. Sasa wakati unasema qala Ali al-Madini, amesema Ali al-Madini, unajua wewe yule anayekusikiza anafikiria nini? Anafikiria Ali al-Madini, shekhe wa Tanga, shekhe wa Zanzibar. Yani unamhangaisha, unamshughulisha kwenye kichwa chake, yani badala ya kwa sababu atakajua kila kitu kwenye hutuba. Sasa unaanza kutaja habari ya Ali al-Madini, au yuko Iraki, yuko hai mzima, kafa. Wewe taja tu nasu za aya, hadith, nukuu mbili tatu, haina shida. Lakini wewe unanukuu watu 10, Ali Madini, Fudail bin Iyad, Sufyani Thauri, nani, basi unaweza ukaashiria kidogo, yes, alim katika maulama wa karne ya kadhaa, au alim katika maulama wa hadithi. Unaweza ukaashiria ishara basita. Hii ni katika hikma, na hii ni kwa sababu ya udhaifu uliopo sasa hivi kwa watu wengi. Nasema hayo kwa mujibu wa wale wanaohutubiwa, wanaoambiwa. Ama kama wanaoambiwa na ufahamu, haina shida, la basi. Naam, anasema wayasubu alaihim idrakuhu, na inawawia vigumu wao kufahamu hayo mambo wakihadithiwa. Waqad qala dhalika hinama kathura alqussasu ay alwu'adhu fi khilafatihi. Alisema hivyo Ali radhiallahu anhu walivyokithiri watu wa visa, wazee wa kutoa visa. Kuna watu dawa yao ni visa tu, ambao wanaitwa wuadhu, yani watu wa kutoa waadhi, walivyokithiri fi khilafatihi, katika zama za utawala wake, khilafa yake. Kazi yao ni visa tu, yani dawa yao wamekuwa mashuhuri kwa sababu ya visa. Vile visa sasa vya kweli vikaisha, kwa sababu wanaanza kisa cha Musa, si cha nani cha nani, vyote wanavimaliza, si dawa yao visa vinaisha. Wanatafuta tafuta kwenye hadithi mpaka maudhua, Hadithi maudhua zinaisha, wanabaki wanatunga za uongo. Sasa wanazitunga wenyewe, wanazitunga zinaisha, maana unatunga uongo mpaka mwisho. Sasa akili inafika mwisho, zikishaisha zile nini tena kinabaki? Hamna tena mtu, hamna dai, umsikii tena, kwisha. Nasikia tu anauza madawa, anauza madawa, kashakuwa mganga tayari. Visa vyote vimeisha, ndio kilichobaki. Hawezi kufundisha, hawezi kuchukua vitabu akafundisha masail, hawezi akatoa mauidha yenye targhib na tarhib yenye kukumbusha, hawezi, kwa sababu yeye dawa yake ni ya visa. Si wamepotea wengi bwana, watu wa visa. Zip kimya. Tunawajua wengi bwana, au Kigoma huwezi kuwajua au unasema Kigoma walikuwepo? Hawakuwepo. Huyu atasema ukweli eti. Naam, walikuwepo wengi sana, alafu wakapukutika pa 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 pa. Sasa hivi wote wauza dawa za kienyeji wote, asilimia kubwa biashara yao imeisha. Wazee wa visa. Dawa sio visa bwana, kisa kinaletwa kwa mnasaba. Unazungumzia kuhusu zina, alafu kuna kisa unakichomeka, unaendelea. Lakini mtu wewe mawaidha yake ni kisa, mwanzo mwisho kisa. Haya, hakuna dawa ya namna hiyo abadan, mafi. Alafu kisa hicho haelezi anataka nini kwenye hicho kisa, alimradi achekeshe, afurahishe, ahuzunishe, alize watu basi. Hamna ibra yoyote anayopata, mazingatio yoyote hamna. Mtu yoyote anayeanza dawa kwa visa au ambaye dawa yake inasimamia visa, lazima atazimika, lazima, shaa au aba. Munasabatu al-athari lilbab, munasaba atharihi na mlango huu, yati bayanuha ba'da dhikri al-athari alladhi ba'da dhikri al-athari alladhi ba'dahu, yani mnasaba wa mlango huu utakuja utatajwa baada ya kutaja hii athari inayofuata hapo mbele. Ma yustafadu min al-athar, miongoni mwa faida zinazopatikana katika athari hii, annahu idha khushiya dararun, kwamba ikihofiwa madhara, min tahdithi nnas, madhara ya kuwaambia watu bibadhi ma la yafahamun, kuwaambia baadhi ya vitu wasivyovifahamu, fala yanbaghi tahdithuhum bidhalika wa in kana haqqan, sio sawa kuwaambia mambo hayo, kuwahadithia mambo hayo, hata kama ikiwa ni haki, abadan, hata kama ikiwa ni haki. Kuna mwingine anang'ania, niambie shekhe, unanificha haki, shekhe, taqillah shekhe, na alladhina yaktumuna alhaqa, hivi nataka kukufurisha kabisa, uelewi hata nikikwambia. Sasa nikwambia nini sasa? Niambie tu, uelewi. Sasa nikwambia nini sasa? Nipoteze muda wangu, nipoteze maneno yangu, pumzi yangu, sauti yangu nipoteze bure tu, hutofahamu. Wewe unang'ang'ana, niambie, niambie. Sitaki kuambia vitu ambavyo huvijui. Na Watanzania walivyokuwa na Waswahili, niseme Watanzania, niseme Waswahili wanavyokuwa wanapenda kuambiwa mambo wasiyoyafahamu kama alivyoeleza. Naam, iqra.
قال رحمه الله تعالى: وروى عبد الرزاق عن معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه رأى رجلا انتفض لما سمع حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم في الصفات استنكارا لذلك، فقال: ما فرق هؤلاء يجدون رقة عند محكمه ويهلكون عند متشابهه. انتهى. قال حفظه الله: التراجم: عبد الرزاق هو عبد الرزاق بن همام الصنعاني الإمام الحافظ صاحب المصنفات، مات سنة 211 رحمه الله. معمر هو أبو عروة معمر بن راشد الأزدي البصري ثقة ثبت، مات البصري ثقة ثبت، مات سنة 154 رحمه الله.
Al-Basri.
ابن طاووس هو عبد الله بن طاووس اليماني ثقة فاضل عابد، مات سنة 132 رحمه الله. انتفض أي ارتعد، فقال أي ابن عباس ما استفهامية، فرقوا بفتح الفاء والراء أي خوف. هؤلاء يشير إلى أناس يحضرون مجلسه من عامة الناس رقة لينا وقبولا. محكمه ما وضح معناه فلم يلتبس على أحد، متشابهه ما اشتبه عليهم فهمه. المعنى الإجمالي للأثر: ينكر ابن عباس رضي الله عنهما على أناس مما يحضر مجلسه من عامة الناس يحصل منهم خوف عندما يسمعون شيئا من أحاديث الصفات ويرتعدون استنكارا لذلك، فلم يحصل منهم الإيمان الواجب مما صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، عرفوا معناه أو لم يعرفوه، فتركوا ما وجب عليه من الإيمان بما لم يعرفوا معناه من القرآن، وهو حق لا يرتاب فيه مؤمن. وبعضهم يحمله على غير معناه الذي أراده الله فيهلك بذلك. مناسبة الأثر للباب: بعدما ذكر المؤلف أثر علي رضي الله عنه الذي يدل على أنه لا ينبغي تحديث الناس بما لا يعرفون، ذكر هذا الأثر الذي يدل على أن نصوص الصفات ليست مما ينهى عن التحديث به، بل ينبغي ذكرها وإعلانها، فليس استنكار بعض الناس لها بمانع من ذكرها. فما زال العلماء قديما وحديثا يقرؤون آيات الصفات وأحاديثها بحضرة عوام والخواص. ما يستفاد من الأثر: أولا، أنه لا مانع من ذكر آيات الصفات وأحاديثها بحضرة عوام الناس وخواصهم من باب التعليم. ثانيا، أن من رد شيئا من نصوص الصفات أو استنكره بعد صحته فهو من الهالكين. ثالثا، الإنكار على من استنكر شيئا من نصوص الصفات.
Naam, warawa Abdurrazzaq, na amepokea Abdurrazzaq katika musannaf wake, musannaf Abdurrazzaq amepokea hii athar kutoka kwa Ibn Abbas an Ma'mar an Ibn Tawus an abi, kutoka kwa Ma'mar kutoka kwa Ibn Tawus kutoka kwa babake. Amepokea Abdurrazzaq hii athar kutoka Ibn Abbas katika musannaf wake, na hii athar sahahahu al-Imam al-Albani rahimahullah, amesahihisha al-Imam al-Albani rahimahullah, amesahihisha. Naam, akhrajahu Ibn Abi Shayba fi musannafihi, amepokea ametoa Ibn Abi Shayba katika musannafu wake, akhrajahu Ibn Abi Shayba fi musannafihi wa Ibn Abi Asim fi kitab as-Sunnah min tariqi Ma'mar an Ibn Tawus bihi, وصححه الشيخ الألباني في ظلال الجنة. Naam. Anasema annahu raa rajulan, kwamba Ibn Abbas radiyallahu anhu aliona mtu intafadha, yani irtaada, alitetemeka. Irtaada, alitetemeka na kushtuka. Lamma sami'a hadithan ani nabii sallallahu alayhi wasallam fi sifat, alivyosikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anaisoma au anaitaja hadithi miongoni mwa hadithi za sifa. Lamma sami'a hadithan ani nabii sallallahu alayhi wasallam fi sifat Alivyosikia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama inayohusu sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, yule mtu irtaada, akatetemeka na kushangaa na kuhamaki, yani kama amehamaki. Istinkaran lidhalika, akiwa ni mwenye kuipinga hiyo hadithi aliyosikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma faraqu haula, ma faraqu haula, ay ma khawfu haula, wanaogopa kitu gani hao? Hii hadithi wamesikia, sasa wanachoogopa ni kitu gani? Wanachogopa ni kitu gani? Yajiduna riqqatan inda muhkamihi wa yahlikuna inda mutashabihihi. Zinaposomwa aya za muhkam, muhkam ni aya, ayatu muhkama ni zile aya ambazo mtu anazifahamu bila ya kutatizika, mtu anazifahamu bila ya kutatizika, ndio muhkama. Na mutashabiha ni aya ambazo zinawatatiza baadhi ya watu, zinamtatiza katika kujua maana yake, maana zake. Ima aya inaweza ikawa lafdhi ya aya ina maana zaidi ya moja, au labda kuna masala ya mutlaq na muqayyad na yeye hajui, na mfano wa vitu kama hivyo. Kwa yajiduna riqatan inda muhkamihi, wanakuwa na ulaini wa nyoyo zao inda muhkamihi, wanaposikia aya za muhkamat ambazo wanazifahamu wazi, ziko nyepesi, zinaelewa, wanazielewa. Wayahlikuna inda mutashabihi, na wanaangamia wanaposikia aya ambazo ni mutashabiha, ambazo zinawatatiza ufahamu, zinawatatiza ufahamu, yani kuzifahamu, wanatatizika katika kuzifahamu, wanatatizika katika kuzifahamu. Kwa hiyo wanaangamia kwa maana wanatilia shaka aya hizo au kuzipinga. Kwa hiyo ma faraqu ay ma khawf, alfaraq huwa alkhawf. Wanaogopa kitu gani baada ya kusikia hiyo aya au hadithi ambayo imetaja sifa? Maana yake mtu huyu anaonyesha kwamba istinkara, na hapa anaonyesha istinkara lidhalika, akiwa anaipinga hiyo sifa, maana yake hili ni kosa, ni kufrun, bali ni kosa na ni kufrun. Kama angeendelea kupinga hivyo hivyo angertad hii sifa. Kwa hiyo ni moja katika dalili zinaonyesha kwamba haijuzu kupinga sifa yoyote katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu zimethibiti katika Qur'ani au katika Sunna. Anasema Abdul Razzaq huwa Abdul Razzaq bin Hammam as-San'ani, Abdul Razzaq bin Hammam as-San'ani al-Imam al-Hafidh صاحب المصنفات، صاحب المصنفات. Ana musannaf, yani kitabu ambacho kitabu chake ameandika, kuna athar nyingi humu ndani. Mata sanata 211, kufa mwaka 211 Hijiria. Ma'marun huwa Abu Urwa Ma'mar bin Rashid al-Azdi al-Basri. Ma'mar bin Rashid al-Azdi al-Basri. Basra ni mji katika miji ya Iraq, Basra. Kwa Basri ni nisba ya nisbatun ila madinati Basra bil Iraq. Iraq. Thiqatun thabtun, ndio yale mambo tulieleza habari. Kwa kuna baadhi ya vitu ukivikuta kama wewe huvifahamu, wewe kiache tu, sema utakuja kuelewa kwa baadaye, au baadaye tafuta mtu akueleweshe. Sasa tuanze kusema thiqatun thabtun, lakini Aisha thiqatun yani ni mtu mwenye daraja, ni wasfu wa mtu ambaye Ni mwadilifu na ana hifdhi ya hadithi ambayo ni kubwa. Ni mwadilifu kwa maana sio katika watu wa bid'a, sio kadhab. Na hii ni wasfu wa mwaruwatu wa hadithi, ilitumika wasfu kusifiwa wapokezi wa hadithi katika matni zile, katika isnad, asanid, hadathana fulani an fulani an fulani. Kwa wale wanasomwa ahwali zao, ahwali zao zinabainishwa kwamba ni thiqa, ni saduqun, ni dhaifun, ni kadha. Chukua hivyo hivyo tu, utakuja kuelewa mbele ya safari, au sio? Naam. Mata sanata 154 rahimahullah, amekufa mwaka 154. Ibn Tawus huwa Abdullah ibn Tawus al-Yamani, ni Myemeni huyu. Thiqatun fadil, ni wasfu wa ta'dil. Hii ni ta'dil, ni katika alfadhu ta'dil. Kuna alfadhu tajrih au alfadhu aljarh na alfadhu ايش التعديل. Katika alfadhu za ta'dil, thiqatun fadil abidun. Mata sanata 132 rahimahullah. Intafadha ay irta'da, alitetemeka. Faqala ay Ibn Abbas ma istifhamia, ay ma faraqu haula. Istifhamia maana hii ma ni ya kuuliza, ni ya kutaka kujua, ni ya kutaka kufahamu kwamba sababu gani iliyofanya hao watetemeke baada ya kusikia hii hadithi inayotaja sifa za Allah. Faraqu bifathi alfa'i warra'i ay khawfun. Haulai yushiru ila unasin yahdhuruna majlisahu, yani ma faraqu haulai, wanaogopa nini hao? Yushiru, anaashiria ila unasi, anawaashiria watu ambao yahdhuruna majlisahu min amati nnas, ambao wanahudhuria majlisi yake ya ilmu, darasani kwake, katika watu wa kawaida. Min ammati nnas, katika watu wa kawaida. Riqatan yani layina wa qabulan, wanazikubali aya za muhkam, wanakuwa na ulaini wa kuzikubali. Muhkamihi ma wadaha ma'nahu falam yaltabis ala ahad. Ayat muhkama ni zile ambazo maana yake iko wazi na wala hazijamtatiza mtu. Lakini as-sahihi ni kwamba aya inaweza ikawa ni muhkam kwa mwingine, ikawa ni mutashabihi kwa mwingine, yani ikawa inatatiza baadhi ya mtu, ikawa inamtatiza fulani, kwa fulani haimtatizi. Kwa hiyo masala ya muhkam na mutashabihi ni masala nisbiya, ni almasala an-nisbiya, yani hakuna aya ambayo ni mutashabih kwa kila mtu, yani kila mtu hakuna anayejua maana yake isipokuwa Allah peke yake. La, hakuna anayejua maana yake isipokuwa Allah peke la, bali tunaamini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama anajua maana ya hiyo aya na alifundisha hiyo maana kwa masahaba, na masahaba walifundisha kwa matabiina, matabiina, atba'i tabiina na aima mpaka leo hii. Kwa hiyo hakuna aya ambayo ni mutashabih kwa kila mtu, hakuna. Lazima kuna watu, wewe kama ni mutashabih kwa wengine ni muhkam, yani kama inakutatiza ufahamu wewe, wako wengine wanaifahamu hiyo aya. Anasema mutashabihahu inda mutashabihi mashtabaha alayhim fahmuhu, ni ile aya ambayo imewatatiza ufahamu wake. Almaana alijmali lilathar yunkiru Ibn Abbas, maana ya jumla ya athar anakanusha Ibn Abbas radiyallahu anhuma, au anapinga ala unasin, ana wakataza watu ambao yunkiru Ibn Abbas, anakataza Ibn Abbas radiyallahu anhuma ala unasin mimman yahdhuru majlisahu min ammati nnas, anawapinga na kuwakataza watu ambao wanahudhuria katika kikao chake cha ilmu, min ammati nnas, katika watu wa kawaida.
Yahsulu minhum khawfun, ambao wanapatwa na wasiwasi, indama yasmauna shay'an min ahadithi sifat, pale wanaposikia kitu chochote kinachohusu hadithi za sifa. Wayartaiduna, na wanatetemeka, istinkaran lidhalik, wakiwa wanapinga hilo. Mfano akasikia hadithi Mtume anasema yanzilu rabbuna ila samai dunya, Mola wetu anateremka katika mbingu ya dunia, hinama yabqa thuluthu al-layl al-akhir, unapobaki thuluthi ya mwisho usiku. Unatetemeka. Unatetemeka nini? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanzilu, anateremka, thibitisha kwamba anateremka, lakini hatujui anateremkaje. Wazi. Falam yahsul minhum imanun wajibu bima sahha an rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, falam yahsul minhum al-iman alwajib. Kwa hiyo ikawa kwa kukataa kwao hilo au kwa kuwa na hofu kwao na shaka kwao na shaka yao, ikawa hawajapata imani ya wajibu, bado hawajawaumini. Wakitilia shaka hadithi ya Mtume hajawaumini. Bima saha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kwa dalili iliyosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Arafu maanahu am lam ya'rifuhu, dalili hiyo iliyosihi au sifa hiyo iliyosihi, sawa sawa wameijua maana yake au hawakuijua, lazima waithibitishe kwamba hii ni hadithi. Fataraku ma wajaba alaihim min aliman bima lam ya'rifu ma'nahu min alquran wa huwa haqqun la yartabu fihi mu'minun, wakawa wameacha ma wajaba alaihim min aliman, wakaacha lile ambalo ni wajibu wao kuliamini, wakaacha kuliamini. Bima lam ya'rifu ma'nah, wakaacha kuamini kile ambacho hawakukifahamu maana yake, yani sifa ambayo hawakuifahamu maana yake, min alquran, iliyokuja katika Quran, wa huwa haqqun, na ni haki, la yartabu fihi mu'minun, ambayo mu'min yeyote hatii shaka. Wa ba'dhum yahmiluhu ala ghairi ma'nahu alladhi aradahu Allah fayahliku bidhalik, baadhi yao wanaamini hizo sifa lakini wanazitafsiri, yahmiluhu ala ghairi maana, yani wanazitafsiri katika maana isiyokuwa maana yake. Anaamini sifa kwamba hii ni kweli ni sifa, lakini anaitafsiri tafsiri isiyokuwa yake ambayo hajaikusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Bighairi maanahu alladhi aradahu Allah fayahliku bidhalika, akaangamia kwa sababu hiyo. Kwa hiyo wale ambao wanazikataa sifa za Allah zilizothibiti katika Qur'ani na Sunna wanajipeleka katika maangamivu. Na munasabatu al-athari lilbab, munasaba athari hii na mlango, munasaba wa athari hii na mlango huu, baada ma dhakara almuallif athara Ali radhiyallahu anhu, baada ya muallif kuitaja athari ya Ali radhiyallahu anhu. Athar wakati mwingine sunna inaitwa athar, hadithi yenyewe inaitwa athar, kauli ya sahabi inaitwa athar. Wakati mwingine athar hukusudiwa kauli ya sahabi duna kauli nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam, kwa hiyo anasema بعدما ذكر المؤلف أثر علي رضي الله عنه الذي يدل على أنه لا ينبغي تحديث الناس بما لا يعرفون، بعد kuitaja athar ya Ali radhiyallahu anhu, yani maneno yake alladhi yadullu, ambayo yanaonyesha ala annahu la yanbaghi tahdithu an-nas, inaonyesha kwamba haifai si sawa kuambia watu bima la yaarifuna, wasioyajua. Dhakara hadha al-athara, ameitaja hii athar alladhi yadullu, inayoonyesha ala anna nusus as-sifati, kwamba dalili zinazothibitisha sifa za Allah laisat mimma yunha an tahdithi bihi, si katika dalili zinazokatazwa mtu kuwahadithia watu, hata watu wa kawaida, maadamu wanawahadithia yale mambo wanayoyafahamu, kama kuwahadithia sifa kwa ujumla. Bali yambaghi dhikruha wa ilanuha, bali ni wajibu, bali inahitajika kuzitaja hizo sifa na kuwaelezea, kuwabainishia hizo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Falaisa istinkaru ba'd an-nas lima laha bimani'in min dhikriha, Yani sio kule kukataa kwa baadhi ya watu, falaisa istinkaru baadhi nnas, kule kukataa kwa baadhi ya watu sio sababu, laisa laha bimani'in min dhikriha, sio sababu ya kukataza kuzitaja hizo sifa, eti kwa sababu kuna watu wanachukia kutajwa hizo sifa, au kwa sababu kuna watu wametetemeka zinapotajwa. Zinatajwa maadamu watu wanafahamu. Ama daqaiqul umur, mambo ya ndani kabisa, la, mpaka ufahamu wao uwe mkubwa. Fama zala alulamau qadiman wa hadithan, bado maulama zamani na sasa, yaqrauna ayati sifat, bado wanaendelea kuzisoma aya za sifa, wa ahadithaha, na hadithi zake, bihadrati alawami wal khawas, huku wakiwa wamehudhuria watu wa kawaida na khawas na tulabu ilm. Khawas hapa ni tulabu ilm na mashaikh. Ma yustafadu min al-athar, miongoni mwa faida tunazozipata katika athari hii, annahu la mani'a min dhikri ayati sifati wa ahadithiha bihadrati awami nnasi wa khawasihim min babi at-ta'lim, hakuna zuio la kutaja aya za sifa zinazothibitisha sifa za Allah au kumtakasa Allah na sifa pungufu na zenye aibu, wa ahadithaha, na kutaja hadithi zake, bihadrati awami nnas wa khawasihim, huku wakiwa wamehudhuria katika kikao hicho watu wa kawaida na tulabu ilm, min babi ta'lim, katika mlango wa kufundisha. Thaniyan, anna man radda shay'an min nusus sifat, man radda shay'an min nusus sifat, yoyote atakayekataa kitu katika nas, katika aya za sifa au hadith, au istankarahu. Bismillahir rahmanir qadiman wa hadithan, bado maulama zamani na sasa, yaqrauna ayati sifat, bado wanaendelea kuzisoma aya za sifa, wa ahadithaha, na hadithi zake, bihadrati alawami wal khawas, huku wakiwa wamehudhuria watu wa kawaida na khawas na tulabu ilm. Khawas hapa ni tulabu ilm na mashaikh. Ma yustafadu min al-athar, miongoni mwa faida tunazozipata katika athari hii, annahu la mani'a min dhikri ayati sifati wa ahadithiha bihadrati awami nnasi wa khawasihim min babi at-ta'lim, hakuna zuio la kutaja aya za sifa zinazothibitisha sifa za Allah au kumtakasa Allah na sifa pungufu na zenye aibu, wa ahadithaha, na kutaja hadithi zake, bihadrati awami nnas wa khawasihim, huku wakiwa wamehudhuria katika kikao hicho watu wa kawaida na tulabu ilm, min babi ta'lim, katika mlango wa kufundisha. Thaniyan, anna man radda shay'an min nusus sifat, man radda shay'an min nusus sifat, yoyote atakayekataa kitu katika nas, katika aya za sifa au hadith, au istankarahu ba'da sihhatihi, au akaikanusha hiyo hadithi baada ya kusihi. Baada sihhatihi maana nakusudia hadithi, kwa sababu aya haiambii baada sihhatiha. Fahuwa min alhalikin, mtu huyo atakuwa ni katika walioangamia. Thalithan, alinkaru ala man istankara shay'an min nusus sifat, kumkataza au kumkemea na kumkataza yule ambaye amekanusha kitu katika aya za sifa, kumkemea na kumkataza kitendo chake hicho. Naam, iqra sura.
قال رحمه الله تعالى: ولما سمعت قريش رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الرحمن أنكروا ذلك، فأنزل الله: وهم يكفرون بالرحمن. قال حفظه الله تعالى: المعنى الإجمالي للأثر: يذكر الرحمن يعني حين كتب بسم الله الرحمن الرحيم في صلح الحديبية، فقالوا: أما الرحمن فلا نعرفه ولا ندري ما الرحمن ولا نكتب إلا باسمك اللهم، فيكون هذا هو سبب نزول الآية. وقيل قالوا ذلك حينما سمعوا الرسول صلى الله عليه وسلم يدعو في سجوده ويقول: يا رحمن يا رحيم، فقالوا: هذا يزعم أنه يدعو واحدا وهو يدعو اثنين، الرحمن والرحيم. وهذا سبب آخر لنزول الآية، ولا مانع أن تنزل الآية لسببين أو أكثر. وتقدمت هذه الآية وما يتعلق بها في أول الباب.
ما يستفاد من الأثر: أولا، ثبوت الأسماء والصفات لله عز وجل. ثالثا، أن تعدد الأسماء لا يدل على تعدد المسمى. ثالثا، مشروعية دعاء الله بأسمائه وصفاته.
Naam. Walamma sami'at Quraish Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru Rahman, Maquraish walipomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam analitaja jina la Allah la Ar-Rahman, ankaru dhalik, walilikataa, walipinga hilo jina la Ar-Rahman. Faanzala Allah, akateremsha Allah hii aya ambayo mwanzo wake ni kadhalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa alayhim alladhi awhayna ilayka wa hum yakfuruna birrahman. Yani na wao makufar wanalikufuru jina la Ar-Rahman, yani wanalikanusha, wanasema si jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almaana alijmali lilathar. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala awalan akawakemea na kubainisha kwamba wamekufuru na kwamba hii ni kufuru. Naam, yani kupinga jina katika majina yake. Almaana alijmali lilathar, maana ya ujumla hii athar, yadhkuru rahmana, yani hina kataba, yani walivyomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameandika jina la Arrahman, Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika sulhul Hudaybiyah Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo makufaru wakapinga, wakasema, faqalu, wakasema amma arrahmanu fala na'rifuhu, ama jina la Arrahman hatulijui, wala nadri ma arrahman, na hatujui ni kitu gani hicho Arrahman, wala naktubu illa bismika allahumma, hatuandiki isipokuwa bismika allahumma, wanajua jina la Allah. Fayakunu hadha huwa sababu nuzuli alaya, kwa hiyo hii ni sababu ya nuzuli ya aya. Atharia amepokea al-Bukhari katika sahihi yake. Waqila, na inasemekana, qalu dhalika hinama sami'u Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yad'u fi sujudihi wa yaqul. Qila, kwamba walisema hivyo, yani walipinga jina hilo la Rahman, la Ar-Rahman, walivyomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yad'u fi sujudihi, anaomba wakati amesujudu, wakati amesujudu anaomba, wayaqulu, anasema ya Rahmanu ya Rahim, ya Rahmanu ya Rahim. Faqalu, wakasema hadha yaz'umu annahu yad'u wahidan wa huwa yad'u ithnain, huyu anadhani kwamba anamuomba, anatangazia watu na kudai kwamba anamuomba na kumwabudu Mola mmoja, kumbe anamuomba na kumwabudu, anakuabudu waungu wawili, kuna Rahman na Rahim. Yani kuna Mungu anaitwa Rahman na kuna Mungu anaitwa Rahim. Unaona akili za kikafiri, akili za kikafiri siku zote zichaji tu. Kufuru ni mbaya sana, inakupoteza hata anakuwa akili yako haifanye vizuri. Ndio maana anaulizwa afala taqilun, hivi akili zenu hazifanye akili? Sasa mambo gani haya? Yani Allah ana sifa hizi zote, ni sifa za Allah, yote ni majina yake. Wao wanasema ni waungu tofauti, kuna anaitwa Rahman, anaitwa Rahim, anaitwa nani? Angalia tumetoa mfano hapa kwamba mtu anaweza akaitwa majina zaidi ya moja na kila jina likiwa na sifa yake. Huyu anaitwa Siwema, yani wewe unaitwa Siwema, huyu anaitwa Chausiku, huyu anaitwa Siwema, huyu anaitwa Chausiku. Huyo mtu mmoja, lakini Siwema, Chausiku, huyo huyo. Lakini Siwema ina maana yake, Chausiku ina maana yake, cha kuzurura labda ndio usiku usiku inaitwa Chausiku. Siwema labda hana wema, akaitwa Siwema, yani si ya kukataa. Kwa hiyo anazurura afu hana wema na mshari labda. Kwa hiyo umeona, lakini mtu huyo huyo mmoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala na majina na sifa ambazo zina maana nzuri yasiyokuwa na aibu wala mapungufu. Anasema, kwa hiyo anasema Mtume anaomba waungu wawili, kuna Rahman na Rahim.
Allah subhanahu wa ta'ala akawarad, akateremsha majibu. Wa hadha sababun akharun linuzuli al-aya, na hii ni sababu nyingine ya kuteremka hii aya. Wala mania an tanzila al-ayatu lisababaini au akthar, hakuna shida, aya moja inaweza ikateremka kwa sababu ya, yani baada ya kutokea sababu, yani kwa sababu ya matukio mawili au zaidi. Yani kukawa na tukio ikateremka aya ile, kukiwa na tukio lingine Jibril akiteremsha tena aya ile ile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa imeteremka mara mbili. Mawjud, hii ipo katika asbabi nuzul na vitabu vya usulu tafsiri vinabainisha, vitabu vya asbabi nuzul vinabainisha. Wataqaddamat hadhihi alayat wama yataallaqu biha fi awwal albab, aya hii imeshatangulia mwanzo wa mlango. Ma yustafadu min alathar, miongoni mwa faida zinazopatikana katika athari hii, thubutu alasma'i wasifati lillahi azza wa jalla, kuthibiti kwa majina na sifa ya Allah kwamba ni wajibu kuthibitisha. Kwanza amethibiti majina na sifa nzuri zisizokuwa na mapungufu ya aina yoyote, na ni wajibu kuzithibitisha. Thaniyan, anna taaddud alasma'i la yadullu ala taaddud almusamma, kwamba kuwa na majina mengi haina maana kuwa vinavyoitwa ni vingi, yani kuwa kitu kimoja kinaitwa na majina, kinaitwa majina mengi inawezekana, haina maana kwamba kilichoitwa ni zaidi ya kimoja. Yani mtu anaweza akaitwa kwa majina mengi, mtu mmoja anaweza akaitwa kwa majina mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ana majina zaidi ya moja: Muhammad, Ahmad, Mahi, Hashir, yote ni majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila moja lina maana yake. Thalithan, mashru'iyatu du'ai llahi biasma'ihi wa sifatihi, kwamba ni sheria na inajuzu kumuomba Allah kwa majina yake na sifa zake. Na hii ndio tawassulu ash-shar'i, ndio tawassulu inayofaa, kumuomba Allah kupitia majina yake na sifa. Unasema ya Rahman irhamni, ewe mwenye kurehemu, mwenye mwingi wa kurehemu ni rehemu. Ya Rauf ya Ghafur ighfirli, ewe mwingi wa kusamehe nisamehe. Kwa hiyo umepitia majina ya Allah kumuomba Allah msamaha. Ya Razzaq urzuqni, ewe mwenye mwingi wa kutoa riziki ni ruzuku. Hii ndio tawassul inayofaa. Ama kufanya tawassul kwa maiti, sawa sawa maiti huyo awe Mtume sallallahu alaihi wasallam au shekhe yuko kaburini, hii ni bid'a, haifai. Ukasema namuomba Allah, nakuomba unisaidie kwa jahi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni bid'a, mejuz, ni uzushi. Naomba unisamehe kwa cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, shahada kwa cheo cha Mtume. Yani Allah aweza kukusamehe mpaka cheo cha Mtume kifanye nini? Yani cheo cha Mtume mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, cheo cha Mtume mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani Allah ana msaidizi katika kutoa msamaha, katika kuumba, katika juzu. Allah nisamehe kwa baraka za shekhe fulani, haijuzu. Bid'a na shirk yajuzu. Atawassul ya kisheria namna tatu tu, hakuna ya nne. Kuomba kupitia majina ya Allah na sifa zake kama tulivyoona. Namba mbili, kuomba kupitia matendo yako mazuri uliyoyafanya kama ilivyokuja katika suratu Ali Imran, rabbana amanna faghfir lana dhunubana, e Mola tumeamini, faghfir lana, kwa sababu ya kuamini kwetu tusamehe madhambi yetu. Kwa hiyo tumefanya tawassul Kupitia matendo yetu mema, au kwa wale ambao walizibwa, waliingia katika pango wakazibwa na pango likajiziba, kila mmoja akaomba akatawasul kwa matendo yake mazuri. Na aina ya tatu na ya mwisho, hakuna ya nne, ila an taquma saa, ni kumuomba mtu ukidhani Muislamu ni mwema akuombee dua. Unadhani ni mwema, shekhe, niombee dua, ninaumwa bwana, katika swala zako huko niombee dua, au kikao ukinikumbuka niombee dua. Hii jaiz, sio unamfuata kaburini mtu kashafariki, naomba uniombee. Hadha shirku na bid'a, bali una fulani bin fulani, niombee dua bwana, na matatizo. Na sio hii dua maalum wanayoweka baadhi ya mashekhe waganga, dua maalum kila Jumapili au kila mwisho wa mwezi, au yanakusanya wanawake huko katika mitaa na katika viwanja, na mwagiwa maji, sio na kama vile ashakuwa na wale mapadri, kama wale mapadri wanaodanganya watu na maji ya Kinigeria. Nao wanafanya hivyo, wanachukua maji wanamwagia watu wanawake wa Kiislamu na majumba yao wanajiangusha, watu wamepandisha majini kama vile wanaofanya wale. Eshi hadha uwizi, tapeli, hamna kitu. Ma yajuzu hadha, haifai namna hii, tapeli Waislamu na kuuza maji chupa 5,000, nasomea pipa zima afu chupa chupa zinajazwa 5,000 5. Kuna dua maalum kila Jumapili. Tapeli huo ni utapeli. Mafi nani kafanya hivyo katika ashabi Nabii sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya hivyo, kutapeli tapeli Waislamu, kuwadhalilisha kina mama wa Kiislamu, vile vile wanavyofanya Galatia. Na kuna mashehe waganga wanafanya mambo hayo, waganga wa kienyeji unajitia ushehe, ni waganga wa kienyeji, sio mashehe. Hakuna shekhe anafanya mambo namna hiyo, kudhalilisha tu Uislamu. Panga wanawake hapo na nadhalilisha. Eshi hadha, yani Uislamu sio tukoje, sijui yani tupo tupo na tunaangalia tu namna kukemea. Na jitu linamruhusu mkewe, nenda mke wangu, nayo maji ukipata utanipa kidogo. Wewe vipi wewe? Mkaenda kugaragara huko, sijui wanawaroga kidogo, wanapandisha mashetani, na wewe upo tu. Nenda kwa shehe leo kuna dua. Dua gani wewe unaenda kutapeliwa? Nani kapona kwa sababu wewe utapeli? Utapeli. Nani kapona? Utapeli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.